Haijanisaidia hata hawa, hata kanisa mimi nimeenda hivi, hata haijakuwa mzuri, hata unaona, hata. Praise the Lord. Praise the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Hallelujah. Kuna matanga tulienda mahali. So we collected some small money. Huyu mwingine akatoa 200, huyu mwingine akatoa 200, huyu mwingine akatoa 500, huyu mwingine akatoa ngapi? So the brother was expecting us sasa tuweze kutoa kama ni 1000 moja, everybody atoe 1000 moja. Kwa sababu tuko maybe watano. Akapiga hesabu akasema hapa kuna ngiri 5. So as we collected some 1000 ndio sijui 500 or 800, the brother looked at us. I expected 5,000. Na wamekuja tu 1500. Sasa hii maneno gani? You see. Praise the Lord. Let me tell you, brethren, a wilderness is causing us also to grow spiritually. If you are writing, you can also write. A wilderness, it will cause you to grow and mature spiritually. Hapana kukaa mtoto kila mwaka nenda rudi. Kitu kidogo tu. Mimi hiyo kanisa siendi. Hiyo kanisa ya Ken, Pastor Ken, hiyo siendi. Why? Because you have passed some small wilderness. You don't know what we have passed through. You have passed just one. See, us, we have passed 10. Who is the best now? Experience. Wewe pengine umekoka na malaria na watu wakakosa kukuja kuomba na wewe. No, no, no. Sasa pastor hata kuombako na mimi nikiwa na malaria, sasa anatarajia mimi niende kwa kanisa. Wewe unajua vile amegonjeka uliendako? Ama vile wewe mwingine amegonjeka uliendako? Let me tell you, people of God, we must grow, we must komaa. Lazima tukomae kama watu ambao wamepitia jangwani na tukamaliza katika jina la Yesu. Mature, brother, in the name of Jesus. Mature, sister, in the Lord, in Jesus' name. Maana kuna vitu vingine wilderness imetufundisha na imetunyenyekesha na imetusaidia. Lazima tukomae, tufike mahali tuseme hakika Mungu ametusaidia. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna siku nilipata accident ya kwanza. Na hiyo accident I broke my leg. Hii goti likapinduka, likatana. This side ikaangalia this side. Karibuni sana. Hii side ikabadilika, ikaangalia this side. So I walked for almost a month. Nikiendaga hospitali nikirudi, nobody visited me. Nobody came. Hakuna mtu alikuja hata kusema tu pole ndugu. Nilipomaliza, after my wilderness, I saw. Sasa nikaenda kanisani. Watu wanasema, pastor, ndugu yetu Ken amepona. Ken, ndugu yetu Ken amepona. Amepona. Sasa nikaangalia, nikasema it's just my wilderness. Nimemaliza. Unajua kuna vitu wapendwa, kuna vitu lazima tukomae ili tuelewe ya kwamba Mungu ambaye ametuita atatusaidia hata katika majangwa, hata katika wapi, Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. Don't blame people, don't cry with people. Usianze kulaumu watu, usema nani angenisaidia? Nani angesimama na mimi? Nani angeombea? By then, let me ask you, wangapi wanaombeanga pastor yao? Sincerely, sincerely, yani ndani ya roho yako. Wangapi wanaombeanga pastor yao? Angalia. One. Inua tu mkono. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, umeongezeka kwa 6. Umeona? Sasa wewe wacha malaria ikupate ya homa. Wewe utasema, "Basi tuombe." Basi asipokuombea hukuji kanisani. Na sasa mimi bila mniombee na nakosa kuja kanisani.
Bwana asifiwe. So we need to komaa, tulazima tukomae tufike kiwango cha kujua kwamba we have passed this wilderness, now we are grown up, we can preach the gospel of the kingdom of God. Tukiwa tumekomaa, tukiwa tunajua ya kwamba hii jangwa tunapitia ni mwisho tu, inapitiwa tu, hautakaa ndani. Bwana asifiwe. Na Mungu akusaidie. Na kwa sababu Mungu anatusaidia, wapendwa, tukikomaa, jangwa lako lipopita, linapoingia, wewe pambana nalo na utusaidie pia, tutakusaidia kusimama na wewe kuomba na kusema Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na mambo yatatusaidia ni kwamba in the wilderness, what we need in the wilderness is this prayer. Tell your neighbor prayer. Maybe kama unaandika, andika, in the wilderness we need prayers. Hakuna kitu tunahitaji zaidi hapo. We don't need your money. We don't need anything. We just need your prayers. Tunahitaji tu maombi yako. Hiyo maombi ambayo utatuombea katika wilderness, it is enough. Usicheke watu. Unajua kuna watu ambaye wanapenda kuchekelea wengine. Aka katakufa tu. Aka, yeah, aka. Mimi huwa nakaa na watu wote. By then, mimi niko na watu marafiki ambaye hata wengine wanachana. Wanachana. Eh? But through small, small time, I just tell them, hii kitu itakuua. Hii kitu itakuumiza. Juzi mwingine alikuja ameanguka jeraha hapa hapa, nyama yote hakuna. Imetoka. Nikachukua dawa, nikachukua hiyo glue, nikaipaka vizuri, nikamwambia unaona sasa madhara yake dada yangu. Unaenda unalewa, unaanguka. Anasema kweli pastor, nitaenda kwa kanisa siku moja niombe. Nikamwambia hey, nataka uende kanisa. Lakini kwa sababu hapo tulikuwa, lakini tulisahau ya kwamba hapo tulikuwa. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako ulikuwa hapo. Yeah, kuna wengine tulikuwa hapo. Lakini tulisahau ya kwamba vile tulikuwa hapo, tukasahau ya kwamba kuna wale ambao wako pale. We need to preach to them. We need to show them love. We need to show them mercy. Ili kwamba wajue kwamba mahali ambapo naweza pendwa ni kanisani. Sio mahali pa kuja na kusimama, ehe, haya wasichana wote wa barabara hapa, nataka niwaambie msipookoka mtakufa. Eh? Wapendwa, Mungu atusaidie. Ni wilderness wanapitia. But wakishagundua tu ya kwamba hii ni wilderness, they will come out from that. Ephesians chapter number 1 verse number 17. Nikimalizia tu. Ephesians chapter number 1 verse 17 somewhere. Macho yao yakitiwa nuru. They need to be open. Macho yao yafunguke. Baada ya kufunguka, they will see there is a need of salvation. Wapendwa, kuna watu ambaye hatuhitaji hata kuambia okoka okoka. Ni kuambia the mistakes, vitu tu ambavyo vitaleta madhara. Unaona? Mimi mara nyingi huwa naambianga wapendwa, naambia watu, ukiona mlevi amelewa, wakati mwingine ni hiyo wilderness anapitia. Kuna watu wengine waliokoka wakaacha. Sasa baada ya kuacha, shetani akawa double mara mbili. Sasa tunataka tuwaendee tuambie Yesu anakupenda, Yesu anataka utoke kwa hii mtego uende kwa uzima wa milele. Pole pole kwa neema ya Mungu. Bring them back in a polite way in Jesus name. Ephesians chapter number 1.
Verse 17 says, I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation,
Wisdom and revelation.
so that you may know him better.
Hallelujah. Praise the Lord. You may know him better. Ni vizuri mjue vizuri ya kwamba ni Mungu wa rehema. Katika ile jangwa wakati unapitia, jua ya kwamba Mungu ni wa rehema katika maisha yako, anaweza kukusaidia hata wakati uko jangwani. Usikae jangwani ukasema mimi, ukapofuka macho ukasema mimi Mungu wangu hanioni. Mungu anakuona na anakujua katika jina la Yesu. So bring them back with joy, bring them back with love. Na utapata kwamba Watu wanamjua Mungu katika jina la Yesu. Hakuna mtu atamjua Mungu pasipo wewe kumwendea na kumwambia God loves you. Hata kama amechafuka vipi, mwambie God loves you. Na utakuta kwamba hayo maneno yatakusaidia wewe kufanya mambo ambaye Mungu anataka yafanyike katika jina la Yesu. So, nimezungumza kuhusu the wilderness. Servants of God pass through wilderness. And that through that wilderness, that's why tunapata ya kwamba kuna vitu ambavyo tunapitia sometimes vinatudhuru wakati mwingine, lakini kwa sababu the faith ile ambayo tumeshikilia inatusaidia ku overcome, kushinda na kusimama katika jina la Yesu. Praise the Lord.